Habari wapenzi wafugaji na watazamaji wa KokorikoTz. Kama ni mfugaji wa muda mrefu, utakuwa unafahamu kipindi hiki cha maua ya mwembe ni kipindi hatari sana kwa kuku wako. Na kama ulikuwa hujui unaanza kufuga, fahamu kwamba kipindi hiki ndio kipindi ambacho kuku huwa wanakufa kwa wingi sana, especially vifaranga ambao hawajafikisha miezi mitatu. Na kipindi hiki kinakuwa cha pili baada ya kile kipindi cha msimu mzima wa mvua. Vifo vingi sana ambavyo vya vifaranga au kwa kuku hutokea katika kipindi cha maua ya mwembe. Sasa hii ni fact, sio dhahania. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kama shambani kwako una mwembe, basi ujue ni hatari sana kwa kuku. Ndiyo tumekuwa tukizungumza mara kadhaa kwamba majani ya mwembe ni moja kati ya tiba lishe za muhimu kwa kuku. Wote tunafahamu kwamba majani ya mwembe yana vitamini A, C, yana fibers, lakini pia yanaongeza ile immunity au nguvu ya ulinzi kwa kuku. Pamoja na hayo, kuna tiba nyingi ndani ya majani hayo na huwa tunayatengeneza. Lakini mwembe huu basi usiwe ndani ya shamba, bora ukachuma nje alafu ukaweka kwenye chakula chao. Sasa tunasema mwembe usikae shambani kwa sababu tu ya maua yake. Maua hupelekea kuku kufa. Sasa relation hapo ni ipoje? Maua ya mwembe yana sumu. Sumu kubwa ambayo ipo inatokana na elements ambayo inafahamika kama urushiol pamoja na mangiferin. Hizo ni compound za sumu ambazo zinapatikana pia kwenye majani ambayo yanafahamika kwa jina la poisonous ivy, yani ivy yenye sumu. Inaweza ikamuua hata mtu kwa kutumia maua ya mwembe, lakini kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa kuku akila maua ya mwembe ambayo yanadondoka chini au yakaambatana na chakula chake, basi moja kwa moja anapelekea kuingiza sumu kwenye mfumo wake kwa compound hizo mbili za urushiol pamoja na mangiferin, ambapo sumu hiyo moja kwa moja inaenda inapunguza kinga ya kuku kwa kiasi kikubwa, inamuongezea hatari ya kuharisha diarrhea, lakini pia homa mbalimbali ambazo zinapelekea homa nyingine zinazofahamika kama kideri, mdondo, coccidiosis na magonjwa mengi yaingie kirahisi kwa kuku na kupelekea kufa. Katika kipindi hiki wafugaji wengi sana wameripoti kuku wao kuumwa, hasa vifaranga wadogo ambao hawajawahi kushuhudia kipindi cha maua ya mwembe. Sasa kipindi hiki nilitaka tu ukifahamu ndugu mfugaji, bora ustop kwanza, usinunue vifaranga, na kama umenunua basi hakikisha wamepitia kipindi cha msimu wa mwembe, manake angalau wawe wamevuka miezi mitatu. Na kama utafosi, manake utafikia hatua ya kupelekea kuku wako afe. Njia za kufanya, hakikisha unakata miembe yote ambayo ipo ndani ya shamba lako, lakini pia hakikisha miembe hiyo inakuwa nje ya shamba ambapo maua hayawezi kuingia shambani kwako. Lakini pia sio maua tu, ndani ya maua kuna kitu kinaitwa pollen. Pollen ni vivumbi vidogo vya mbegu za ua ili kupelekea kuzalisha embe ambavyo vinasambazwa na wadudu mbalimbali wakiwemo nyuki, madondola, ndege. Sasa vile vyote vinaweza vikaingia kwenye shamba lako kama umezungukwa pia na miembe iko karibu. Hakikisha pia unawafungia kuku wako ambao hawajapata hiyo season ya maua ya mwembe, hao wadogo, yani wasipate hata hewa ambayo inatokea uelekeo wenye miembe mingi. Hiki ni kipindi kigumu na chenye challenge sana kwa wafugaji. Wiki hii tulimtembelea mmoja kati ya wafugaji wa kuku ambaye naye amepitia kadhia kama hiyo. Inauma, inakatisha tamaa, lakini mfugaji bora ni yule ambaye anavuka challenge hizo. Usimwache kifaranga wako hata mmoja afe bure. Komaa kwa dawa na tiba mbalimbali ili mradi tu apone. Lakini watakao kufa wasikuvunje moyo na usikate tamaa. Chukulia hao kama fundisho sahihi na kitu cha kukumbuka kwa msimu ujao. Lakini kuku ambao watapona katika kadhia hii ya maua ya miembe watakuwa ni mbegu bora kabisa, mbegu imara ambayo haitakuja kufa tena kwa homa za msimu zozote. Hivyo usiwauze. Hakikisha kuku wao kama majike basi yatakuwa majike mazuri, kama madume basi yatakuwa madume mazuri yenye kinga za miaka yote. Pole sana mfugaji kwa msimu huu, tujionee huko shambani kwa mwenzetu hali ilivyo. Lakini pia unaweza wa comment hapo chini Ukatuambia na hali kwako ipoje katika msimu huu wa maua ya mwembe hasa kwa vifaranga wadogo. Karibu. Hao ni vifaranga wa kuku wengi kweli kweli, lakini wengi hapo wanaumwa.
Wapi?
Hiyo ni athari ya maua ya miembe. Shamba hili halina mwembe, lakini limezungukwa na miembe mingi sana, hivyo pollen na maua ya mwembe kuingia hapa ni kitu cha kawaida. Hapo wanaonyesha dalili nyingi sana za magonjwa ikiwemo coccidiosis, lakini wana machozi kwenye macho, wanaharisha. Zote hizo ni dalili ambazo tumezielekeza mwanzo kuwa zinatokana na homa hiyo ya mwembe. Wachache kati yao wameendelea kuwa imara, lakini mfugaji hapa anaendelea kupambana na ametuambia amechanganya dawa kadhaa kwenye maji yake, isipokuwa majani ya mwembe, kwa kuwa anahofia hayo ni sawasawa tu na maua yake, japokuwa haipo hivyo. Tusubiri tumuone kuku atakaotoka hapo watakuwa wangapi. Kwenye mashamba mengine hali ni mbaya zaidi, lakini Mungu awatie nguvu wafugaji wote.